Ayuha almushahiduna alkiram, assayiduna wassayidat, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watizamaji, mabibi na mabwana, amani yake Allah nyote ikueneeni kwa pamoja, pamoja na mimi. Ama leo kwa mara nyingine tena nikiwa na al-akh Ustadh Salehe Muhidin, tukiwa katika jalsa yetu hii ya kheri, tukiwa nyumbani kwetu Buguruni Rozana, katika maktaba yetu ya Arruqya Shar'iyya, katika hospitali yetu ya Kisunna Saidaliyatu Rahman, ambayo inafanya matibabu bila ya ushirikina, bila ya kupewa masharti magumu kwamba nyumba yako usitumie mlango, itabidi uruke ukuta ukalete jivu la mgomba na njiwa aliofiliwa na mwanae na magugu ya shambani, gunia kama mbili hivi. Haupewi masharti kama hayo na kuambiwa uvae talasimu na irizi, alafu vile vile uende usiku wa manane makaburini uchi. Hatari kweli kweli. Tupo katika kituo hichi ambacho hakina sharti hizo, bali sharti zake ni kumrudisha mtu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niko na ndugu yangu Saleh, ni mwalimu na ni ustadhi na ni mudarris na ni hafidh na ni ndugu yangu, kwa maana nyingine ni mdogo wangu pia kwa damu. Leo tuko naye insha Allahu kheri, atusabahi kidogo, na kama kuna neno atupe kidogo, japo kwa dakika mbili dakika tatu, afu nimkumbushe jambo alafu nimalize kitu. Karibu Sheikh Saleh.
Shukran, jazakallahu khairan.
Karibu Sheikh.
Shukran.
Karibu duniani.
Shukran.
Angalau tupate nasaha yako kidogo, itapendeza sana tupate nasaha kidogo.
Shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nasina warzuqna ilman wa fahman wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa darja, kiongozi wa umma huu, naye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa nayo furaha kubwa kwa kupata nafasi hii au fursa hii adhim. Napenda nirudishe shukrani za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na bila kumsahau ndugu yangu, kaka yangu, shekhe wangu Othman Michael kwa kunipa fursa hii. Mimi sina cha kumlipa zaidi ya kumwombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amzidishie imani, Allah ajalie hili alilolifanya aliweke katika mizani yake ya siku ya kiyama ya mambo mema. Allah amzidishie afya, Allah amlinde kutokana na kila hasadi, Allah amfungulie milango ya riziki, Allah amjalie yeye pamoja na mimi na wengine tuwe ni katika waja wake wema.
Amin.
Napenda kuchukua fursa hii kwa sababu nimepewa dakika chache tu kwa kutekeleza ile kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pindi aliposema kwamba wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho utawafaa wale wenye kuamini.
Katika dakika hizi chache ambazo nimepewa, ningependa kuigusia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inazungumzia sababu ya dua zetu kutojibiwa. Mtu anaweza akawa anaomba dua kila siku, anaamka usiku, anafanya mambo mengi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, bali anaona haitoshi, anakuja mpaka kwa mashehe kwa lengo la kutaka kufanyiwa dua mbalimbali na visomo ili mambo yake yaende, lakini mambo yake hayafanikiwi. Anajiuliza sababu nini ya dua zangu mimi kutojibiwa, nakosea wapi? Lakini kuna kitu kimoja ambacho tunaweza tukakiona kwamba ni kidogo, lakini pamoja na kukidharau kitu hicho na kukiona kwamba ni kidogo, huenda ikawa ni sababu ya dua zetu kutojibiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo ameipokea Abi Huraira, radhi za Allah zimwendee, amesema Abi Huraira, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, inna Allaha tayyibun, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mzuri.
Radhiyallahu
Allah subhanahu wa ta'ala amejipa sifa ya uzuri. Kisha baada ya hapo anasema la yaqbalu illa tayyiban, Allah subhanahu wa ta'ala hakubali isipokuwa vilivyokuwa vizuri. Sio Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni kwa kila mtu. Hata kama ni wewe leo hii mimi nikakuletea zawadi au yoyote akakuletea zawadi, lakini ile zawadi aidha akakuletea nguo au viatu au kitu chochote, lakini kitu kile kikawa na dosari, wewe nafsi yako itapokea tu kwa sababu umepewa, huna budi kufanya nini? Kuacha kupokea, lakini nafsi yako hairidhii. Kama vile ambavyo wewe huridhii kitu ambacho sio kizuri kukupokea, basi ndio vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ambavyo haridhii isipokuwa vilivyokuwa ni vizuri. Kwa hiyo la yakbalu illa tayyiban, Allah subhanahu wa ta'ala havikubali isipokuwa vile ambavyo ni vizuri. Wa inna Allaha ta'ala, na kwa hakika Allah mtukufu, amara almu'minin, amewaamrisha waumini. Allah tujalie tuwe ni miongoni mwa waumini. Amewaamrisha waumini vipi? Bima amara bihi almursalin, vile ambavyo amewaamrisha mitume. Bimaana yale walioamrishwa waumini, Allah yale ambao amewaamrisha waumini ndio yale yale ambayo amewaamrisha mitume katika kuyatekeleza. Faqala ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayuha rusulu, enyi mitume, kulu minat tayyibati, kuleni katika vile vilivyokuwa vizuri, wa amalu saliha, nafanyeni matendo mazuri. Hii ni khitab khasa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwaelekea mitume. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea katika aya nyingine, waqala, akasema ya ayyuhalladhina amanu. Hii ni khitab khasa kwa wale walioamini, kuambia enyi mlioamini, enyi ambao wameamini, kulu minat tayyibati, kulu min tayyibati, kuleni katika vilivyokuwa vizuri, ma razaqnakum, miongoni mwa vile tulivyokuruzukuni. Thumma dhakara rajul, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelezea mtu yutilu safar, mtu ambaye safari yake ni msafiri ambaye safari yake imekuwa ni ndefu. Kisha ashaatha, akawa nywele zake ni timtim, zimetimuka nywele zake kutokana na urefu wa safari, uchovu wa safari. Thumma aghbara, kisha akawa mwili wake umejaa vumbi. Mtu huyu safari yake ikawa imemkatikia sasa, ile zad ya safari ikawa imemuishia, akawa hana yoyote wa kumuhitaji yeye msaada, kutaka msaada kwake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu huyu akawa yamuddu yadaihi ila samaa, akawa ananyanyua mikono yake, ananyosha mikono yake mbinguni. Yamuddu yadaihi ila samaa, akawa ananyosha mikono yake mbinguni, akawa anaita ya Rabbi ya Rabbi, akamuita Allah kwamba ya Rabbi ya Rabbi. Lengo la kusema ya Rabbi ya Rabbi ni nini? Ni kwamba ni mwito wa kuhitajia msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kwamba zati au ile hakiba ya safari yake imemuishia, yuko jangwani, ashajikatia tamaa, akawa hana yoyote wa kumwelekea kupata msaada isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini pamoja na kwamba ananyanyua mikono yake mbinguni kuita ya Rabbi ya Rabbi, pamoja na hivyo, wa mat'amuhu haram, chakula alichokula huyu mtu ni cha haramu. Alichokula na alichokuwa amebeba kama hakiba ya safari yake kikawa ni cha haramu. Wa mashrabuhu haram, lakini ikawa haijaishia hapo, kinywaji chake kikawa ni cha haramu. Wa malbasuhu haram, na mavazi yake ni ya haram, bimaana yamepatikana kwa njia ya haram, aidha ameiba au amenyang'anya au amedhulumu. Almuhimu ni kwamba vyote hivi vikawa vimepatikana kwa njia ya haram. Thumma waghudhiya bil haram, haijatosheleza hapo, yeye mwenyewe ikawa amekulia na kulelewa katika haram. Asli yake yeye ni haram, malezi yake yeye ni katika haram, chumo lake yeye ni haram. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa anna yustajabu lidhalik, itakuwa vipi kwa mtu huyo kujibiwa dua yake, na ikiwa ashaivunja sharti moja miongoni mwa masharti ambayo yanapelekewa mja kujibiwa dua zake. Masharti hayo ni kwamba Muislamu ahakikishe kwamba kabla hajanyanyua mikono kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua yoyote au kutaka msaada kwa lolote kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aangalie katika riziki yake anayokula. Je, inapatikana katika chumo la halali? Mavazi yake je, yamepatikana kwa kupitia chumo la halali? Nyumba anayoishi je, ameijenga kwa kupitia chumo la halali? Familia aliyokuwa nayo je, misingi yake ni ya halali? Imezingatia vigezo hivi? Isije ikawa baadaye sisi tunawapa mashekhe kazi za kuwaomba watuombee dua na kumbe sisi tunajua kwamba ni wapi tulipokosea. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu na watazamaji kiujumla, hii ni nasaha yangu ambayo nimependa kuileta kwenu nyinyi watazamaji na hata kwa mimi, kwa sababu mimi pia ni mwanadamu sijakamilika. Lakini hii yote ni nini? Imtithalu qauli llahi taala, ni ile kufanyia kazi kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pindi aliposema kwamba wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u lmuminin. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Kwa haya machache, nisipende kuchukua muda mrefu, nirudishe shukran kwa dhati kwa shekhe wangu ndugu yangu Uthman Michael. Nasema kwamba subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru kwa kupata kilma tawajiza, kilma fupi yenye faida tele na kedekede. Tunakushukuru sana Ustadh Saleh, Allah akuzidishie, akuongezee ujuzi wako na akuongezee fasaha yako. Mi siende mbali katika maudhui hii iliyoelezewa, ni hadithi qudsi ambayo ametusomea, ipo katika kitabu cha Arbaina Nawawiya. Pia unaikuta hadithi hii ikiwaamrisha mitume kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala wale vizuri, lakini pia watende na mazuri. Na sisi kama waumini tukapewa fursa hiyo, tule vizuri lakini pia tutende mazuri, lakini tule vizuri vile ambavyo tumeruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa faida iliyokuwepo ndani yake, kumbe hata kula vizuri ni ibada, na vizuri hapa viko vya aina nyingi, lakini aina ya kwanza, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, kula kwa maana ya vile vya halali, hivyo ni vizuri. Lakini maana ya pili, vile vyakula vitamu vitamu vile, si israfu. Wape familia yako matumizi kwa kadri ya uwezo wako, na uwezo wa kula nyama kila siku, fabiha wa ni'ma. Wallahi tunashukuru, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Allah, Mungu wetu Bwana ni mzuri na anapenda mambo mazuri. Inna Allaha tayyibun la yaqbal illa tayyiba, Mungu ni mzuri na hapokei ila kizuri bwana. Kwa hiyo pia na sisi kuishi vizuri ni kheri. Imam Maliki alikuwa akisema az-zuhdu fil qalbi, ile nyongo ya dunia ipo moyoni. Ukipata kitu kizuri tumia lakini haimaanishi kwamba ndio ushafika.
Kwa hiyo tunashukuru kwa nasaha kama hizi. Sasa hapo kuna kitu na mimi nichegemeze katika maneno hayo, nichegemeze katika maneno hayo. Miongoni mwa vizuri, basi kuna vingine vyakula lakini haviliki kwa mdomo. Kuna vingine vizuri vyaliwa lakini haviliwi kwa mdomo. Mfano kipando kizuri, gari zuri, mke mzuri. Sasa zile sababu zinazosababisha mazuri kuharibika tuende nazo sawa. Mfano jana nilienda na ndugu yangu huyu. Huyu ni mdogo wangu, lakini tuna kaka yetu sawa, eh? Yani ni mdogo wangu kwa mjomba, yani ni mtoto wa anko wangu, kwa hiyo ni mdogo wangu. Lakini tuna kaka yetu mtoto wa mama yangu mdogo, yeye ni mkubwa wetu. Jana alipata kizuri, alienda kuoa pahala. Hata Sheikh Omar wala Sheikh Saimu hatujamwalika. Kwa hiyo tulienda kupata walima na chakula kitamu na kizuri Allah. Kwa hiyo alienda kuoa na mpaka hivi sasa akapata mazuri, sau akapata mwari bwana. Na yule mshairi asema laqiya habibahu wa nasiya khalilahu. Kakutana mara jana simu nyingi, mashekhe vipi tunachelewa jamani. Lakini leo kashakutana na mwandani wake, hatusikii simu, hata simu yenyewe imefungwa. Unaona mchezo nini? Allah azidishie baraka.